Upepo ulivuma taratibu juu ya bahari, jua likimulika boti mpya iliyojaa vijana wakiimba, wakicheka, wakipiga kelele za furaha. Harufu ya pombe, pesa na majivuno ilijaza anga. Aika, mtoto wa pekee wa bilionea Mohamed, akasimama juu ya boti, akapaza sauti huku akicheka kwa dharau. "Hata Mungu awepo hapa, hawezi kuizamisha hii boti yangu. Hii ni nguvu ya pesa baba alinipa." Wenzake wakacheka, wengine wakapiga makofi. Bahari ikatulia kwa sekunde 5 kana kwamba imeshtuka kusikia maneno yale. Jogoo hakuwika, samaki hawakuruka tena. Upepo kabadilika ghafla. Maji yakaanza kuchemka taratibu kana kwamba kuna kitu chini kinatabasamu kwa hasira. Bahati mbaya, furaha yao haikudumu. Dakika chache baadaye, kicheko kikageuka kilio na utajiri wote ukaonekana kama karatasi inayochomwa moto. Ilikuwaje? Nani aliyepona? Na je, Aika alimkumbuka Mungu aliyemdharau? Lakini kabla hatujaanza simulizi hii ya kusisimua, tafadhali sana nisaidie kubonyeza like hapo chini, kisha subscribe ili usipitwe na simulizi nyingine kama hii. Umeshabonyeza? Okay, sasa tuandikie hapo chini unatizama simulizi hii ukiwa wapi, na ukitizama hadi mwisho, niambie sehemu gani imekugusa zaidi au ungependa nifanye simulizi gani kwenye video inayofuata. Haya, kaa tayari, tuanze simulizi yetu sasa.
Ulikuwa ni mchana wa jua kali kwenye fukwe za Kunduchi, bahari iking'aa kama almasi chini ya jua. Wimbi dogo likigonga kwenye mchanga, likiacha povu jeupe kama maziwa. Sauti za ndege, kelele za magari mbali na muziki mkali kutoka kwenye boti mpya zilichanganyika kuunda picha ya maisha ya anasa. Aika Mohamed, binti wa pekee wa bilionea maarufu nchini, alishuka kwenye gari lake jeupe aina ya Range Rover, akiwa amevaa gauni la bei ghali lililomeremeta kama dhahabu. Kila mmoja kwenye fukwe aligeuka kumtazama. Mavumbi ya utajiri yalionekana kila hatua aliyopiga. "Na hii ndo boti mpya ya baba yangu," alisikika akisema kwa majivuno, akiwasha sigara ndogo ya kifahari. "Ilitoka Dubai juzi tu, milioni 300. Hata mawimbi haya hayawezi kuyayumbisha." Marafiki zake watatu, Millie, Brian na Zedi, walicheka. "Aika, wewe ni jembe," alisema Zedi akiwa na chupa ya champagne mkononi. "Yaani Mungu mwenyewe akishuka atashangaa." Aika akacheka kwa sauti kubwa, macho yake yakimetameta kwa kiburi. "Mungu, tafadhali usinitaje huyo. Kama yupo kweli, aonyeshe nguvu zake sasa, na boti hii ijaribu tu kupinduka, tuone kama si mimi nitacheka kwanza." Millie akamwangalia kwa uso wa hofu kidogo. "Usiseme hivyo Aika, maneno ya namna hiyo yana laana. Wazee walituambia."